Kwa majina yangu naitwa Yusufu Mbesa Moleli, ni mkazi wa hapa Arusha na ni Mtanzania. Najishughulisha na masuala ya bodaboda hapa kwa mrefu. Na siku ya leo ilikuwa imetokea jambo la historia, kitu ambacho tokea nimezaliwa mpaka sasa sijaiona. Ilikuwa ni majira ya asubuhi saa 2 asubuhi. Tulikuwa tuko jioni tukitafuta riziki hapa na pale. Baada ya ghafla, baada ya jua kuwaka, tukaanza kusikia harufu mbaya. Tukajiuliza kuna harufu mbaya inatokea huko, ni mtaro wa maji. Wenzangu wakasema ngoja tuende kuangalia kilichomwaga huko ni mtaro wa maji ni nini. Basi baada ya kushika ni mtaro wa maji pale, tukashuka tukakuta nyoka aina ya chatu alikuwa ameviringishwa katika mfuko wa sulfate ya rangi ya njano na kuweza kutupwa katika mtaro wa maji na kuweza kufukiwa kule chini. Baada ya kumtoa hapo, tukaanza kumtoa nyoka huyo katika mfuko na kuweza kumwanika barabarani. Alikuwa ni nyoka wa ajabu sana, na nyoka alikuwa ni mkubwa. Ni mkubwa ambao kitendo ambayo ilikuwa anaweza kutisha, na ni kitu ambacho kwa mazingira tulionayo nyoka huyu hawezi kuishi katika mazingira haya. Kwa sababu jambo la kwanza, maeneo kama hapo hamna msitu, wala kuna mbuga za wanyama, wala kuna sehemu yote ambapo penye hifadhi ya wanyama. Kwa jambo la haraka haraka, nyoka huyu ni nyoka anayefugwa, ni nyoka ambayo ni mtu alikuwa anamfuga nyoka huyo, akaona imemshinda, akaamua kuja kutuletea katika kijiji chetu cha bodaboda kilichoko hapa kwa mrefu Arusha. Nyoka huyo baada ya kumjua ni nyoka ambao sio wa kawaida. Kwa sababu nyoka angekuwa wa kawaida wa kufugwa, angekuwa ni nyoka ambayo ni wa kawaida yule ambaye anaishi msituni, usingeweza kumkuta katika mazingira haya. Nyoka yule ana tofauti kwa sababu kwanza ni mrefu. Ni mrefu ambao ni urefu wake una inchi 7, futi 6. Na ni nyoka ambao ni mnene, ambao ni nyoka ambao ni tishio, anaweza kummeza mwanadamu. Nyoka huyu tulikuja kumchoma mwishoni kutokana na alikuwa anatoa harufu mbaya sana.
Jina naitwa James Kavishe. Sisi tulikuwa hapa kijiweni kwenye harakati za kutafuta moja mbili hapa kijiweni kwetu, tukawa tunasikia harufu ya yani ambayo tulikuwa hatuielewi. Kwenye kuangalia angalia tukakuta na kiroba cha kama cha kilo 50 hivi, kikatolewa, nikakifungua. Baada ya kufungua kile kiroba, mwanzoni sikuelewa kwanza, maana nilishtuka, niliona kama samaki yani, kumbe ni chatu. Ndio nikawaita watu pale, tukaangalia kwenye ule mfuko, tukakuta na huo mzigo. Kwa uhalisia wa hapa mtaani kwetu hatujaona kitu kama hicho. Mimi kama mimi kwa imani yangu siwezi kumshutumu mtu kwa chochote. Ila kama ni mtu amekosea masharti yake, amefika sehemu ambayo sio nzuri, tumemalizana naye.
Majina yangu naitwa James Lemrisi kutoka hapa hapa maeneo ya kwa mrefu Arusha. Kilichotokea asubuhi, tulikuwa hapo kwenye riziki. Tulikuwa tunatafuta tafuta riziki hapa asubuhi kwenye muda wa saa 5:05. Tukasikia harufu hapo kwenye mtaro. Tuliposikia harufu kwenye mtaro, tukaulizana na wenzetu ni nini kinanuka kiasi hicho. Ikabidi tuingie hapo ndani, tukaona kuna sulfate mfuko ndo inatoa harufu. Tukaichomoa hiyo mfuko, tukaweka hapo juu. Kwanza tumeogopa kwa sababu ilikuwa inatoa harufu kali sana. Tulivyoogopa pale tukashindwa hata kukifungua kwanza, tukasema hebu ngoja tukiacha hapa, lakini kadri muda unavyozidi kwenda harufu inaendelea kutoka zaidi. Tukasema ngoja sasa tuchukue maamuzi ya kufanyaje, ya kufungua hicho kiroba. Tukakifungua hicho kiroba kwanza, tulivyofungua tukakutana kama vile misili ya samaki, lakini ile ndo tunatoa kwenye kiroba, kumbe ni nyoka. Tulibidi kwanza turuke tukimbie kwanza kwa ile mtetemeko, kwa sababu ni kitu ambacho hatujawahi kuona kwenye maisha yetu, tunaonaga tu kwenye TV mjomba. Hapa hamna pori mjomba. Ni masuala tu ya kishirikina hayo, tunaweza tukaamini hivyo, kwa sababu nyoka wa kufugwa nyumbani kama ule ni uongo mjomba.
Mi naitwa Eliasi na naishi Arusha. Nadhani ilikuwa iko hivi. Kwenye mida ya saa 5:05 saa 6 nilikuja hapa mimi kijiweni. Nilipokuja mpaka hapa nikakaa kama nusu saa hivi, nikaona kuna harufu fulani inasikika maeneo ya kijiweni hapa. Sasa hiyo harufu nikakaa na mwenzangu nikamwambia, mbona harufu ni kali sana leo? Shida ni nini? Kama kuna mzoga hivi au kuna mbwa kafa labda kwenye mitaa hii akatupwa. Akaniambia kweli, na mimi nasikia harufu sana kali. Ile kugeuka nyuma, maeneo tu ya hapa nyuma yetu tu hapa kuna kalavati liko hapo. Nadhani tukaonaona nzi. Nikamwambia tuchungulie kwenye mtaro kama Kuna namna fulani sio poa, kama kuna mnyama yote labda kafa, tufanyeje? Tumtoe tukamtupe. Sasa tulivyoona vile tukafanya hivyo kweli kwa umoja. Tulipomtoa ndo tukajikuta tunamwanika pale, ikawa taharuki pia kwa watu wengi pia, umeona? Kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo la kushangaza. Nyoka ni mkubwa, ni mkubwa kweli. Hatujajua kwa kweli, hatujajua katoka wapi, maana aliletwa na mtu kama anavyoonekana, akasundikizwa kabisa kwenye daraja, kwenye kalavati. Kwenye kalavati tulioko nayo hapa.
Naitwa Dani, mimi ni wa hapa kwenye kijiwe hichi. Asubuhi ya leo mida ya saa 5 tumekuta kiroba kiko chini ya kalvati. Baada ya kusikia harufu kali ikabidi tutoe nje. Kuja kufungua ule mfuko tumekuta nyoka mkubwa mwenye urefu wa zaidi ya futi 6 amesokotewa huko akawekwa kwenye viroba. Baada ya kumpandisha pale tukamtoa akatolewa kwenye mfuko, ikadhibitika kuwa ni nyoka. Kwa mazingira ya kawaida nyoka kama yule ni ngumu kumuona, ila yani kwa imani ya kawaida tunahisi labda ni ushirikina, labda akaletwa na vitu kama hivyo, kwa sababu amewekwa kwenye mfuko, ina maana ni mtu kamleta kaja akamtelekeza hapo. Kwa hiyo baada ya kutolewa pale watu wakajaa pale, tukamwangalia, mwenyekiti akaja, balozi akaja pia, wakakubaliana kwamba wamchome moto. Ndio yule pale kama unavyoona pale amechomwa moto, ndio imeishia. Kwa hiyo kwa tetesi zingine hatujaweza kusikia kitu kingine kilichoendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.